Moto mkubwa waathiri maeneo ya California na kusababisha taharuki kubwa. Marekani yamwekea vikwazo kiongozi wa kundi la RSF nchini Sudan. Hii ni Duniani Leo. Mimi ni Mary Mgawe, karibu katika matangazo yetu moja kwa moja kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Katika sehemu yetu ya pili ya matangazo ya leo tutakuwa na habari za teknolojia zikiletwa kwako naye Abdu Shakur Abud. Kwa hivi sasa tunaanzia na habari kubwa ambayo imegonga vichwa vya habari hapa Marekani ni kwamba wafanyakazi wa zimamoto wanashughulika kuuzima moto mkubwa unaoendelea kuwaka huko Pasadena, California majira ya alfajiri hivi leo. Barabara kubwa zilikuwa zimejaa watu waliokuwa wakikimbia moto huo huku moshi ukiwa umetanda Los Angeles kuanzia Jumanne usiku. Moto bado haujadhibitiwa. Gavana Gavin Newsom ametangaza hali ya dharura.
No politics, no hand wringing.
Hakuna siasa, hakuna kukunja mikono, hakuna kubusu miguu. Rais wa Marekani amesema ndio. Nini tena unachotaka? Matangazo ya dharura yanatayarishwa tunapozungumza, na nataka tu kumshukuru rais kwa sababu hiyo ni kitu ambacho sichukulii kuwa cha kawaida na kitu ambacho hatupaswi kuchukulia kawaida wakati huu katika historia ya Marekani.
Wakati huo huo, Marekani imesema ina wajibu wa kuchukua hatua za uwajibikaji kwa wale wanaosababisha ukatili nchini Sudan, ambapo Jumanne ilimwekea vikwazo kiongozi wa kundi la wanamgambo la RSF Mohamed Hamdan Daglo Moussa anayejulikana zaidi kama Hemedti kwa mchango wake katika ukatili dhidi ya watu wa Sudan. Hemedti amepuuza kwa makusudi uwajibikaji chini ya sheria ya kimataifa ya kibinadamu, tamko la Jeddah la kujitolea kulinda raia wa Sudan la mwaka 2023 na kanuni ya maadili ya mwaka 2024 iliyotolewa na mpango wa kuendeleza uokoaji wa maisha ya watu na kutafuta amani nchini Sudan. Kanuni hii inajumuisha uwajibikaji wa kuruhusu kupitishwa bila vikwazo kwa misaada ya kibinadamu na kuzuia uhalifu wa kivita kama vile unyanyasaji wa kingono ambao RSF na wanamgambo wa shirika chini ya uongozi wa Hemedti wameufanya. Kupitia ofisi ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Marekani Matthew Miller, Marekani imesema haiungi mkono upande wowote katika vita na hatua hizi dhidi ya Hemedti na RSF hawaungi mkono au haipendelei SAF. Na wakati huu tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia Timothy Sadera kutoka Atlanta, Georgia, ambaye pia anafuatilia kwa karibu masuala ya Sudan. Bwana Sadera, hatua ya Marekani kumwekea vikwazo kiongozi wa RSF Hemedti na kundi lake itarahisisha mchakato wa amani na kuzuia vita nchini Sudan?
Kwa upande mwingine ndiyo inaweza kurahisisha kwa sababu wakati huu ambapo wakiwawekea vikwazo hawatakuwa na sababu nyingine ya kuendeleza, maanake watu wengi wamekufa, watu wanateseka, na pia watu wanazidi kuumia katika njaa inayoendelea kuonekana katika nchi ile.
Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani imeeleza kwamba pande zote zina wajibu wa kuchukua hatua ya kuwalinda watu wake. Je, unaona hili linaweza kufanyika kwa haraka?
Linaweza kufanyika kwa haraka kama watakubaliana. Manake sasa hivi kama watakubali hawa wa RSF na pia hawa wengine wa SAF ndio wakikubaliana kuja pamoja itakuwa ni vizuri ili kurejesha umoja, lakini kwa sababu ya udhibiti na mila na tamaduni ambazo zinafuatwa kwa upande mmoja itakuwa ni vigumu sana wasipokubaliana. Damu itaendelea kumwagika, watu wanazidi kuteseka, mamilioni watazidi kutoroka nchi yao ama mahali pao ili waweze kwenda mahali salama.
Makundi haya ya simu yamekuwa yakipigana tangu Aprili 15 mwaka 2023 na yamesababisha vitendo vya ukatili ambapo dazani za watu wamekufa na takriban 638,000 wamehama makazi yao. Je, taratibu za kidiplomasia na vikwazo pekee vinaweza kumaliza ukatili huu?
Nadhani ya kwamba ukatili huu italazimu waweze kusimamisha, kwa sababu mataifa yakiamka na kusema ya kwamba ubakaji huu umezidi, utamaduni huu wa propaganda za kisiasa na wivu, pengine mila na kuangalia huu ni wa kabila gani, wewe ni wa dini gani, mambo haya yote yakitiliwa mkazo, basi zitaweza kukomeshwa vita hivi kwa njia zozote zile. Ni vizuri wananchi ama mataifa yote ya ulimwengu yakiweza kuungana ili kuweza kukabiliana na jambo hili.
Tunaona Marekani ndio hivyo imechukua hatua, lakini nchi nyingine za kimataifa zimekuwa zikipigia kelele kuhusu uhalifu ambao unatendeka huko Sudan. Lakini nchi za Afrika zenyewe na hasa AU zina wajibu gani, wewe kama mchambuzi wa masuala ya siasa, ama maoni yako katika kusaidia Sudan kuondokana katika hali hii ngumu ya vita?
Maoni yangu ni kwamba AU lazima isimame na ije na uamuzi ambao sasa hivi utaweza kufaidi Afrika nzima. Manake tukiangalia sasa nchi imetoka katika vita vilivyokuwa pale mwaka 2023, kukawa na mgawanyiko, na tunamwona yule aliyekuwa makamu wa rais pia ametokea na kundi lake kule Sudan. South Sudan pia nao wangali wana shida, na kilio hiki kinawalilia wengi wa Kiafrika. Hatustahili kuona misaada kutoka nje, lakini nchi za Kiafrika ziungane kwa pamoja na kuweza kuzungumzia makundi haya mawili ili pawe na umoja na upatanisho na usitizaji wa umwagikaji wa damu katika nchi hii.
Makundi hayo mawili ambayo yanahasimiana huko Sudan nayo yana nafasi gani ya kuhakikisha kwamba hata kama nchi nyingine zinaingilia kati za kimataifa za Afrika, yenyewe makundi haya mawili yana wajibu gani wa kuhakikisha kwamba watu wake wanaishi kwa amani na bila kutaabika?
Wajibu wao ni kwamba kundi ambalo haswa lile la RSA ambalo ni la kusini na ni kusini ama magharibi, pale wanapoona ya kwamba wanatatizana ni kwa sababu ya itikadi, dini na pia kwa sababu ya mila wanazozingatia kwamba kitheolojia wanastahili wafuate maadili ambayo ni ya Kiislamu ama pengine yale mafundisho makali. Lakini upande ule mwingine wa upande wa SAF pia nao wanashikilia upande wao. Kwa hivyo sasa hivi ili kulegeza jambo hilo ni lazima wajue ya kwamba nchi ya Sudan inazidi kudidimia, na pia jambo jingine ni kwamba Sudan haijakuwepo kwenye mitandao kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea duniani. Kwa hivyo ukatili mwingi umetokea Sudan. Kwa hivyo watu wengi haswa Marekani wameweza kujiondoa. Kwa hivyo kati ya mambo yale, kwa hivyo mwananchi wa kawaida hawezi akapata ripoti, internet pengine hazipatikani na pengine mambo mengine. Kwa hivyo sasa hivi ni lazima wakubaliane na wananchi pia waje kwa pamoja wakubali ya kwamba hatutawaunga mkono.
Nikushukuru sana Bwana Sadera wakati huu katika kipindi chetu cha Duniani Leo, hadi wakati mwingine utakapokuwa nasi tena.
Asante.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Habari inayofuata hivi sasa ni kuhusu visiwa vya Ushelisheli kwenye pwani ya Afrika. Ni mchanganyiko wa tamaduni mbalimbali. Wakazi wa muda mrefu ni pamoja na wale wenye asili ya China, lakini uwekezaji wa Beijing wa kimkakati ulioko nchini humo unavutia wale wapya wanaowasili kutoka China wakitaka kufanya biashara na kisiwa hicho. Mwandishi Kate Bartlett anaripoti kutoka kisiwa kikuu cha Mahe. Khadija Riami yuko tayari kutuarifu juu ya habari hii.
Ladha za Kichina mara nyingine ni za Creole.
Let's say chow mein.
Tuseme chow mein ni chakula cha Kichina, unatamka chow mein. Mien ina maana tambi, lakini tunasema chow mein, kwa hiyo kinapikwa pia katika majiko ya Creole.
Utamaduni wa Kichina na Ushelisheli sio tu unaonekana katika chakula hapa, pia ni sehemu ya asili ya watu kama Molly Roselli na wakazi wengine huko Ushelisheli ambapo wana asili ya Kichina. Roselli anazungumza kwa ufasaha lugha ya Mandarin na kutambulisha utamaduni wa wenyeji kwa wimbi jipya la watalii wa China na wafanyabiashara hapa. Hata hivyo, wale wanaowasili upya kutoka China na wakazi wa muda mrefu hapa hawashirikiani mengi yanayofanana, anasema Paul Cho ambaye pia ni mtu mwenye asili ya China.
I speak only Creole, and they speak only Chinese, so there's no way.
Nazungumza Creole tu, wao wanazungumza Kichina, kwa hiyo siwezi kujichanganya nao.
Katika miaka ya karibuni China imeelekeza mtizamo wake kimkakati huko Ushelisheli ambako ni eneo ambalo rahisi kufika Afrika, Mashariki ya Kati na Asia Kusini. Kisiwa hakikuwa ndio kituo cha mwisho wakati Choo Baba alipowasili.
My father came to Seychelles in 19,
Baba yangu alikuja Ushelisheli mwaka 1943 nadhani, lakini alikuja Ushelisheli kwa bahati mbaya.
but he came to Seychelles by accident.
Kiasili anatokea kusini mwa China. Choo Baba alikuwa anaelekea Madagaskar, sehemu maarufu wakati huo kwa watu wa China wanaotafuta ajira. Kuna mtu mmoja aliugua ndani ya meli na abiria waliwekwa karantini huko Ushelisheli. Choo Baba alibaki huko, alitafuta kazi na kumwoa mwanamke mwenyeji.
Chinese moved anywhere they think there's opportunity.
Wachina walihamia kila mahali ambako walidhani kuna fursa.
Katika historia, Ushelisheli imekuwa sehemu ya Ufaransa, halafu Uingereza kabla ya kujipatia uhuru mwaka 1976. Hivi sasa ni makazi ya watu wageni ambao ni wa Creole wenye asili ya Ufaransa na Kiafrika.
Vizazi vya wahamiaji wa Kichina ni kati ya mpaka 500 mpaka 1000 kwa idadi ya watu waliopo hapo. Wengi mababu zao waliondoka China kukimbia umaskini. Halafu zaidi ya miaka 10 iliyopita Beijing ilianza kufadhili miradi ya ujenzi huko Ushelisheli na kuleta wimbi jipya la wafanyakazi wa Kichina. Balozi wa China kwa Ushelisheli aelezea kuwa ni mifano ya urafiki wa pande mbili.
Kwa hakika kwa miaka 4 ambao nimekuwa waziri wa mambo ya nje, nimeona kuwa sasa uhusiano umekuwa.
I don't think the Chinese would do anything
Sidhani kuwa Wachina watafanya chochote na Ushelisheli isipokuwa kutaka kuhamia huko. Wana maslahi hapa, kwa hiyo wanaweza kusimamia kile ambacho kinatokea Bahari ya Hindi. China ni tajiri sana, kila mtu anawakaribisha Wachina.
Huku utalii ukiwa moja ya sekta kuu hapa, unatuelekeza kama Roseli kuangalia mbele kwa uzinduzi mpya wa ndege moja ya kutoka China kwenda moja kwa moja hadi Ushelisheli kwa matumaini italeta wimbi jipya la biashara kwa Ushelisheli. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitoka kwa taarifa hiyo iliyosomwa naye Khadija Riami, tuelekee katika habari nyingine ambayo sasa inasimuliwa na Sunday Shomari. Ni kuhusu ofisi ya Umoja wa Mataifa ya haki za binadamu OHCHR ina wasiwasi kutokana na kuongezeka utekelezaji wa hukumu ya vifo nchini Iran, ambapo takriban watu 901 wameripotiwa kunyongwa mwaka uliopita, ikiwa ni pamoja na watu 40 walionyongwa katika muda wa wiki moja mwezi Desemba.
We're deeply troubled by the marked increase in executions in Iran last year.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva katika kikao cha kila baada ya wiki mbili, msemaji wa kamisheni ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa Liz Throssell amesema wamekerwa sana na kuongezeka kwa hukumu za vifo zilizotekelezwa Iran mwaka jana.
901 people were reportedly executed in 2020.
Mbali na hao 901 walioripotiwa kunyongwa mwaka 2024, kuna wengine takriban 853 walionyongwa mwaka uliotangulia wa 2023.
Most of the executions last year were for drug-related offences, but dissidents and people connected to the 2022 protests were also executed.
Hukumu nyingi za vifo mwaka jana zilitokana na makosa yanayohusiana na dawa za kulevya, ingawa wapinzani na watu wanaohusishwa na maandamano ya mwaka 2022 pia walinyongwa.
There was also a rise in the number of women executed.
Idadi ya wanawake walionyongwa pia imeongezeka.
It's high time that Iran stemmed this ever-swelling.
Ofisi ya OHCHR inapinga hukumu ya kifo kwa hali yoyote ile. Hukumu hiyo haiendani kamwe na haki ya msingi ya maisha na inaongeza hatari isiyokubalika ya kuua watu wasio na hatia. Throssell alisema ili kuweka dhahiri, haiwezi kutumika kwa tabia ambayo imelindwa na sheria za kimataifa za haki za binadamu.
We understand that at least 31 women were reportedly executed in 2024.
Tunasikia takriban wanawake 31 waliripotiwa kunyongwa mwaka jana.
Now that marks the highest number in 15 years.
Idadi hiyo inakuwa ni ya juu kabisa katika muda wa miaka kumi na mitano.
The majority of cases involved charges of murder.
Kesi nyingi zinahusisha hatia za mauaji.
A significant number of the women were victims of domestic violence, child marriage or forced marriage.
Idadi kubwa ya wanawake walikuwa waathirika wa vurugu za nyumbani, ndoa za utotoni au za kulazimishwa. Baadhi yao wanatuhumiwa kuua waume zao.
A number of them were convicted of murdering their husbands.
Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imewanyonga watu wengi zaidi mwaka mmoja kuliko taifa lingine lolote mbali na China, ambako ni vigumu kupata habari za kuaminika, kwani nchi hiyo haichapishi rasmi takwimu za watu wanaonyongwa.
The UN Human Rights Chief Volker Turk urges the Iranian authorities to halt all further executions and to place a moratorium on the use of the death penalty with a view to ultimately abolishing it.
Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amewahimiza wakuu wa Iran kusitisha vitendo zaidi vya kunyonga watu na kuweka kikomo cha kutumia hukumu ya kifo kwa lengo la hatimaye kuipiga marufuku.
Some 170 states have either abolished the death penalty or imposed a moratorium on its use.
Karibu mataifa 170 yamepiga marufuku hukumu ya kifo au kuchelewesha kutumika kwake, amesema Throssell. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington DC.
Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarudi baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako, bado tuko na habari za kukupatia. Sehemu ya pili nitakuwa naye Uba Abdi kwa ajili ya taarifa nyinginezo, lakini vilevile Abdu Shakur Abud kwa masuala ya teknolojia. Nitarudi.
Hawatosita hadi pale kilio chao kitakaposikika.
We are here for ourselves.
They have so many corrupt cases.
Kukufa tunaendelea kukufa kila siku.
Oser Malivika, Sauti Amerika, Kibumba.
Tuambie nini kimeratibiwa hii leo?
Na atakuwa anazungumza ili kuwashawishi wapiga kura. Sasa kinachosalia kwa chama cha Republican ni kuwashawishi wapiga kura.
Wiki hii katika jarida la Weekend, Ivona Kamuntu kutoka Azam TV Tanzania.
Jamila yeye yuko pale Nairobi, Kenya.
Mimi ni Idi Ligongo wa VOA kutoka Washington DC.
Jina langu ni Mkamiti Kibayasi, ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya.
Magonjwa hii sijui kama ilipatikana namna gani.
Anaelezea kwa mapana kuhusu mlipuko wa Mpox barani Afrika.
Sehemu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kuwa nasi tukupe habari nyinginezo. Twende chumba chetu cha habari kule na mkuta Ubabi yuko tayari kutuarifu. Kwako Uba.
Naam, asante sana Maria. Waziri wa mambo ya nje wa taifa la Ufaransa Jean Noel Barrot alisema Jumatano kwamba Umoja wa Ulaya hautaruhusu kamwe mataifa mengine kushambulia mipaka yake huru. Kauli ya waziri huyo inajiri kufuatia maoni ya rais mteule wa Marekani Donald Trump kuhusu kutoa eneo la Greenland. Trump alikataa Jumatatu kuelezea kwa undani iwapo atachukua hatua za kijeshi au kiuchumi kama sehemu ya nia yake ya kutaka Marekani kuchukua udhibiti wa Greenland pamoja na mfereji wa Panama. Akizungumza katika shirika la redio la Inter Milan, Jean-Noel Barrot alieleza kuwa haamini kwamba Marekani ingevamia kisiwa kikubwa cha Arctic ambacho kimekuwa sehemu ya Denmark kwa zaidi ya miaka 600. Maoni ya Trump yalielezea zaidi ajenda ya upanuzi wiki mbili kabla ya kuapishwa ofisini nyaya kuapishwa Januari 20 katika mji wa Washington DC. Alipoulizwa kuhusu vikwazo vya Umoja wa Ulaya nchini Syria ambavyo kwa sasa vinazuia utoaji wa misaada ya kibinadamu na kukwamisha nchi hiyo, Barrot alisema vinaweza kuondolewa kwa haraka. Na waziri wa ulinzi wa Marekani Austin Lloyd amewasili Ramstein na kufanya mkutano na kikundi cha mawasiliano cha ulinzi cha Ukraine katika uwanja wa ndege nchini Ujerumani na maafisa wakuu wa kijeshi kutoka kote ulimwenguni kujadili msaada kwa Ukraine. Kuwasili kwa Austin nchini Ujerumani inajiri wakati rais mteule wa Marekani Donald Trump akitoa maoni yake katika matumizi ya juu kutoka kwa washirika wa NATO na kwamba alitaka kuchukua udhibiti wa kisiwa cha Arctic cha Greenland, eneo linalojitawala la Denmark. Zaidi ya watu 400 waliokuwa wamenaswa chini ya vifusi katika eneo la Tibet lililokumbwa na tetemeko kubwa la ardhi wameokolewa kwa mujibu wa maafisa wa China, huku baadhi ya watu hawajulikani waliko licha ya msimu kali wa baridi, siku moja baada ya tetemeko kubwa kukumba eneo la Himalaya. Kanda za video kutoka kwa shirika la utangazaji la serikali CCTV zilionyesha wafanyikazi wa dharura wakiondoa vifusi karibu na nyumba zilizoporomoka, huku wahudumu wa afya wakiwasaidia wakaazi waliojeruhiwa kwenye mahema. Saa 24 baada ya tetemeko hilo kutokea, wale walionaswa chini ya vifusi wangestahimili usiku mmoja katika hali ya joto ya chini ya sifuri na kuongezeka shinikizo kwa waokoaji wanaotafuta manusura katika eneo lenye ukubwa wa Cambodia. Takriban watu 126 wamefariki na 188 kujeruhiwa wakati upande wa Tibet, shirika la utangazaji la serikali CCTV liliripoti. Hakuna vifo vilivyoripotiwa nchini Nepal au kwingineko. Kwa kumalizia, serikali ya China leo Jumatano ilisisitiza upinzani wao dhidi ya vikwazo haramu vya upande mmoja wa Marekani katika kujibu uamuzi wa Shandong Port Group kupiga marufuku meli za mafuta zilizoidhinishwa na Amerika kuingia kwenye bandari zake katika mkoa wa mashariki mwa China. Ilani ya bandari ya Shandong iliyotolewa Jumatatu Januari 6 ilipatikana kutoka kwa wafanyabiashara wawili na kuthibitishwa na watatu. Ilani hiyo inapinga bandari kuweka gati Kupakua au kutoa huduma za meli kwa meli kwenye orodha ya ofisi ya udhibiti wa mali za kigeni inayodhibitiwa na idara ya hazina ya Marekani. Katika ilani ya pili ya Jumanne iliyotolewa pia na iliyoonekana na Reuters, bandari ya Shandong ilisema inatarajia marufuku ya meli kuwa na athari ndogo kwa wasafishaji huru, kwani mafuta mengi yaliyoidhinishwa na yanabebwa kwenye meli zisizoidhinishwa. Ikiwa itatekelezwa, marufuku hiyo ingeongeza gharama za usafirishaji kwa wasafishaji huru huko Shandong, huku wanunuzi wa kuwa ghafi iliyopunguzwa bei kutoka nchi hizo tatu. Ni hayo tu Maria, narudisha kwako.
Shukrani Uba, tuonane baadaye.
Karibu.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Umoja wa Mataifa umesema ugonjwa wa HIV na ukimwi unaweza kutokomezwa ifikapo mwaka 2030, lakini wagonjwa wanatakiwa kufuata mipango yao ya matibabu ili kufuatilia virusi. Michezo inaweza kusaidia, kama vile Zaher Kasim anavyoripoti kutoka Johannesburg. Patrick Nduwimana anaeleza habari yake.
Wacha tucheze mchezo ambao unatufundisha kuhusu afya zetu.
This is my body, ne? It's strong. There's no HIV, no infection, no nothing.
Seli nyeupe zinaingia katika damu na kukunja misuli yake, lakini HIV inapoingia hawezi kupigana na maambukizo hadi dawa za kuimarisha afya antiretroviral zimsaidie.
It looks like a play.
Inaonekana kama mchezo, lakini nimeona ni muhimu sana kwa sababu hivi sasa najua nini tofauti kati ya virusi na sababu zake.
Difference between a virus and its causes.
Programu hii inaendeshwa na mtandao wa HIV wa Jumuiya ya Kusini mwa Afrika. Mapema mwaka huu, wafanyakazi wa NACOSA walikamilisha mafunzo ya madaraja ya Tumaini, Bridges of Hope, ambapo walijifunza kuhusu jinsi ya kutumia michezo kama hii kufundisha watu kuhusu umuhimu wa kufuata mipango ya HIV. Utafiti katika jarida la Kusini mwa Afrika kuhusu tiba ya HIV umeonyesha kuwa michezo hii ni mizuri kuliko kutembelewa nyumbani pekee na kuwaweka wagonjwa katika tiba.
Through participation and playing games,
Kupitia kushiriki na kucheza michezo ni rahisi kukumbuka kwa sababu inafurahisha na kwa sababu kila kitu kinapokuwa sio rasmi na wanasikiliza na kukaa chini. Kwa hiyo huu ni mwelekeo tofauti na unafanya kazi.
Mratibu wa eneo na mtoaji mafunzo Chepo Sefome anatumia michezo kuonyesha ushiriki kwa lengo lililo wazi na msaada sahihi, ambapo mtu yeyote anaweza kuvuka daraja na kufikia afya bora mbeleni.
If this model can
Kama mtindo huu unaweza kutumika na kudumishwa kote ulimwenguni, nadhani watu wanaanza kuelewa mambo mazuri na wangekuwa na mtazamo tofauti wa mambo kama vile kufanya matibabu, mtazamo tofauti katika suala la watu ambao wanaishi na HIV.
Umoja wa Mataifa una mpango wa kutokomeza HIV ifikapo mwishoni mwa muongo huu. Waandaaji wanasema programu kama hizi zinaweza kusaidia kuhakikisha kwamba watu wengi zaidi wanakuwa na tiba za kuokoa maisha. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Naam, na kutoka meza ya teknolojia wiki hii tunaelekea huko Las Vegas ambako maonyesho ya kila mwaka ya bidhaa za kielektroniki tunazotumia kila siku yanafahamika kama CES yanafanyika wiki hii. Kulingana na ripoti za waandishi wa habari wanaohudhuria maonyesho hayo ya kimataifa ni kwamba akili mnemba AI inatumiwa hivi sasa katika kila bidhaa kuanzia roboti, magari hadi bidhaa za nyumbani na urembo. Abdu Shakur Abud yuko katika chumba chetu cha habari anafuatilia habari hii kwa kina. Abud, nianzie kwako.
Naam, asante sana Mary. Kwa kweli kila kitu ni cha kipekee na kuvutia kwenye maonyesho hayo, lakini kuna bidhaa na vitu vya nyinyi wanawake upande wa urembo. Kuna kampuni moja ya Brazil, Boticário, ambayo imetengeneza chombo cha kupaka rangi ya mdomo, yani lipstick, Smart Lipstick Applier, ambayo inatumiwa, ni chombo ambacho hutumiwa na mwanamke, anaweka, inachora sura zake katika picha, halafu mtu anaweza kuona. Lipstick inatumia AI na robotic arm ambayo huchunguza rangi ya ngozi ya mwanamke, kupiga picha ya mdomo wako na hapo kupendekeza rangi ya kutumia. Ukipenda hapo robot inaichukua ile rangi na kupaka mdomo. Huna haja ya kufanya lolote ila kuweka mdomo wako karibu na chombo hicho ikupake rangi.
The machine does apply the lipstick directly on your lips.
Ni mashine ambayo inachukua lipstiki na kukupaka moja kwa moja. Hivyo tunatumia akili mnemba na teknolojia ya roboti kupaka rangi ya urembo kwenye mdomo, na tumetengeneza teknolojia hii kuwawezesha pia wenye ulemavu wa kuona na wa mikono.
For people who has a visual impairment.
Chombo kingine ni kofia waendesha pikipiki wanaofanya kazi ya kusafirisha chakula na bidhaa kwa wateja. Kofia hiyo imetengenezwa kwa njia ya kukinga kichwa cha mtu kwanza, lakini pia kutumika kama chombo cha mawasiliano, yani simu na screen kwenye miwani, kuweza kusoma bila kutumia mikono yake anapoendesha pikipiki. Zaidi ya hapo, chombo hicho kilichotengenezwa na kampuni ya Sweden ya Exeger kinatumia seli za kuzalisha nishati kutoka jua au hata taa au mwangaza wa aina yoyote kuweza kuchaji simu yake.
Right now the delivery drivers, they have to take up the phone, look at the phone, where am I going?
Kwa hivi sasa waendeshaji pikipiki wanaopeleka chakula wanalazimika kujibu simu zao, kusimama na kuangalia mahali wanapokwenda, lakini kwa kutumia kofia hiyo wanaweza tu kusikia, nenda kulia, nenda kushoto, umefika kwenye jengo au uko karibu.
Kampuni hiyo inaeleza kwamba seli zinazotumiwa kuzalisha nishati katika kofia hii zinaweza pia kutumiwa katika vyombo vingine vingi na hivyo kusaidia sana mazingira. Hasa hakuna tena haja ya kuwepo na betri zinazobidi kuwekwa chaji kila baada ya saa 24 na baada ya hapo kutupwa. Sony nayo vile vile kwa upande wake ikishirikiana na kampuni ya Honda imeweza kufanya kifaa cha Alpha One kwa ajili ya kuongoza gari ambayo lakini inatumia umeme inayojulikana kama Sony Honda Mobility. Chombo hicho ni karibu na sensa 40 ya kumsaidia dereva tangu kupanga safari yake hadi uendeshaji wa gari hilo. Kwa kweli Sony iliungana na kampuni ya magari ya Honda na kuunda kifaa hicho cha Alpha One kwa ajili ya kuongoza gari lake na kutumia umeme inayojulikana kama Sony Honda Mobility. Chombo hicho kina karibu sensa 40 ya kumsaidia dereva tangu kupanga safari yake hadi uendeshaji wa gari hilo. Na hiyo tu kwa dawati yetu la teknolojia. Narudi kwako Mary.
Shukran sana Abdu Shakur Abud, na bila shaka utaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi kuhusiana na maonyesho hayo ukiwa katika chumba chetu cha habari, na wakati mwingine katika matangazo yetu mengine utaweza kutuarifu hata kwenye redio pia. Asante kwa sasa.
Asante sana, Shukran.
tuonane baadaye. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Habari za teknolojia ndio zimetufikisha mwisho katika matangazo yetu ya Duniani Leo siku ya leo. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na wenzangu, na kwa niaba yao basi ninakutakia usiku mwema. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com ambako kule unaweza kupata taarifa nyingine za redio na televisheni pia. Matangazo yetu ya redio sekunde chache tu kutoka sasa atakuwa anaanza, na kule unaweza kusikiliza zaidi. Lakini katika kipindi cha Kwa Undani si mwingine Abdushakur Abud tena atakuwa akituarifu yale yanayojiri ulimwenguni. Basi tuonane tena kesho panapo majaliwa, na kumbuka kesho katika sehemu yetu ya pili ya matangazo yetu tutakuwa na taarifa za burudani. Panapo majaliwa, usiku mwema.